Wa pekee na wa kweli ni nani? Naye Bwana wetu Yesu Kristo na Roho wa Mungu ambaye ndio Roho wa Kristo. Lakini zaidi ya hapo inakuwa ni miungu. Kwa hivyo tumeasi. Kwa sababu ya kuasi, siku zetu zinapunguzwa. Kwa sababu ya kukataa sheria, siku zetu zinapunguzwa. Hii ni katika hali ya wafu, kwa sababu watu wameasi na kubadilisha amri. Maana kuna amri nasema hivi, lakini wanadamu leo tuko na amri zetu. Biblia ituongoze. Tuko na vijitabu vya kando ambavyo visivyotokana na roho ya unabii. Roho ya unabii ikikataa, kwa hivyo the state of the dead is a topic that is very challenged and it confusing many people. I would like this video to go viral ili watu waweze kuelewa maana ya hali ya wafu. Hivyo ni topic ambayo ni nzuri na mtu kisha kuielewa baadhi ya imani potofu huenda zisikupate. For example, unapoona katika kabila la Jaluoni pale, Luhyani pale, kuna baadhi ya visanga ambavyo hufanyika baada ya mtu kafa. Anapokufa wao wana imani zao ambazo ni potofu, of which the Bible has already commanded us jinsi ambavyo tunafaa kutambua mafundisho ama imani potofu kama hizo. Lakini ningependa niweze kuanza moja kwa moja kuelekeza kuonyesha asili ya elimu potofu pale ambapo inapoanza. Itabidi kuwa na sehemu ya kwanza, the state of the dead part 1 part 2, sehemu ya kwanza na ya pili katika hali ya wafu. Kwanza kabisa unapoangalia katika kitabu kile cha Mwanzo 2:17 na ukiweza kufananisha katika kitabu kile cha Mwanzo 3 aya ya 4, ni ukinzani wa elimu unaoonekana pale, kwa sababu hali ya wafu nitaweza kujibu baadhi ya maswali mengi utakapokuwa ukinisikiliza kuhusiana na wale ya hali ya wafu. Mtu akifa aenda wapi? Kweli anaweza akarudi katika nyumba yake? What is going on when somebody get died? Katika Mwanzo 2 aya ya 17, hii ni hali ya wafu, the state of the dead. That is one of our doctrines we as Seventh Day Adventist. Hii ni moja baadhi ya mafundisho yetu kama Wasabato, tunafaa kufundisha watu wa dunia waweze kuelewa, lakini ni kinaya kwamba hata wale ambao ni waumini huwa inawachanganya sana. Inaweza kuja kwa njia ya ndoto, kwa njia ambayo haistahili watu kuweza kukutana na mtu kama huyo, manabii wa uongo, watu ambao waliokufa wamefufuka, wanakuja kutusaidia baadhi ya mambo. Hiyo ni imani potovu actually. 2:17 inasema kwamba lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa hivyo hapa ni Bwana Yesu, sauti yake iki moja kwa moja kwa mwanadamu aliyekuwa amemuumba, anamaanisha kwamba ile siku utakayokula matunda haya ya mti wa mema na mabaya, hakika utafanya nini? Utakufa, utakufa. Kwa hivyo this is a Christian Content TV. Actually, I'm delivering the content from the Bible. Kwa hivyo the main point, utakufa. Hapa tumeambiwa kwamba utakufa. This is test of the dead. Tusikilize vizuri. Hii ni hali ya wafu. Hapa Mungu kasema utakufa. Sawa sawa. Lakini kwa upande mwingine tuende katika 3 aya ya 4, dhambi na adhabu yake inapoingia katika duniani. Inasema kwamba 3:4 Mwanzo, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwa hivyo tayari tuko na elimu ngapi? Mbili. Tuko na elimu ngapi? Mbili. Elimu ya kwanza hamtakufa. Nani kasema? Mungu wa mbinguni. Elimu ya pili mtakufa, hamtakufa. Nani kasema? Shetani. Maana Mungu kasema mtakufa, Shetani kasema hamtakufa. Kwa hivyo hili andiko Mungu anaposema kwamba mtakufa, tayari this is a copyright, tayari anatoa copyright. Pia anapo copy paste, basi anaripotiwa kwamba hakika yeye ni mdanganyifu na muuaji tangia awali. Kivipi? Ningependa kuonyesha katika hii elimu, nikiulize swali leo, watu hufa hawafi? Leo watu hufa, ni kweli watu hufa, lakini shetani alikuwa amesema kwamba tangia mwanzo watu hawatakufa. Kwa hivyo hiyo elimu bado inaendelea sawa sawa, na ili uamini kwamba hii vita ilishaanza kitambo tangia mbinguni, na kupeleka katika 12 aya ya 7 kitabu cha 12 aya ya 7 kitabu cha Ufunuo, ambacho kinaniambia kwamba kulikuwa na vita mbinguni kati ya Mikaeli na malaika zake, naye nyoka na malaika zake waliweza kupigana na nani?
Waliweza kupigana na nani? Na shetani. Hebu nisome jinsi ilivyo. Nasema kwamba kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika wake wakapigana na lile joka, lile joka nalo likapigana nao pamoja na malaika wake, lakini hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Kwa hivyo inaposema kwamba mahali pao hapakuonekana tena mbinguni, kwa hivyo inamaanisha kwamba walishindwa. Iwapo walishindwa na mahali pao hapakuonekana mbinguni, swali ni kaenda wapi? Tayari hapo kuna controversy, there is a great controversy, kuna pambano kuu lilikuwepo, na tumeona katika Edeni pia kuna amri mbili zinafanya zinaonekana zikiwa zinakinzana kati ya shetani, usemi wa shetani na usemi wa Mungu kwa kumwelekeza kwa binadamu, sawa sawa. Kwa hivyo anaposema kwamba mahali pao hapakuonekana, ana maana gani anaposema kwamba mahali pao hapakuonekana tena? Bwana Yesu kuna wakati anatuma wanafunzi, wana thenashara, watu 70 kwa ajili ya kwenda kufufua na kuponya wagonjwa. Katika 10 kitabu gani? Katika 10 nafikiri 38, Luka 10:38, 18. Ningependa niweze kufika hapo msikilizaji, kuonyesha kwamba katika wakati Yesu anatuma wanafunzi wake, anawaambia kwamba enendeni mkafufueni wafu, mkaponye wagonjwa. Wale wanafunzi wanapokuwa wakirudi ni 18, inasema kwamba ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. 18 anasema akamwambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Kwa hivyo huyu ni Yesu anasema nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Ndio maana anarudi anawaelekeza kwamba msifurahi kuwa pepo wanawatii, bali furahini kama mtapata ufalme wa nini? Ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo inaposema kwamba nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni ni sawia na Ufunuo 12:7 inayosema kwamba mahali pao hapakuonekana. Ni kweli mahali pao hapakuweza kuonekana, maana Yesu kakiri kuwa kamuona shetani anaangushwa kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Kwa hivyo hiyo elimu inakinzana. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba shetani yupo duniani. Iwapo yupo duniani na anasema kwamba alishaigiza elimu kwamba watu wakifa wanaenda mbinguni, watu hawafi. Je, nauliza swali, wale walio hai wanajua kwamba watakufa au hawajui? Katika 9 aya ya 5 kitabu cha Mhubiri tunaelezewa katika Mhubiri 9 aya yake ya 5 kwa njia ya kipekee, kwa sababu hizo elimu mbili zinaendelea mpaka leo. Nafikiri mpenzi msikilizaji wanifuatilia kwa kadri navyodokeza, navyosonga kwa njia ya ufasaha katika kitabu kile cha Mhubiri 9 aya yake ya 5 ifike pale, inasema kwamba inasema hivi: kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana tuzo tena, maana hata kumbukumbu lao limesahauliwa. Kumbukumbu lao limesahauliwa. Twastahili kusahau waliokufa, tusiwe na kumbukumbu nao tena, maana tusije tukawa kama wasio na imani. Sawa sawa. Kwa hivyo waliokufa wamekufa, walio hai wanajua kwamba kuna siku watakufa. Kwa hivyo tayari kwamba hili andiko nitaweza kutumia baadhi ya maandiko mengi kufanya Bible study ya kuweza kusapoti mada hii kuwa na ugumu, to have a firmness, kuwa na ugumu wa kujitetea, kuwa na ugumu kusimama, niweze kusimamisha hii mada kwa njia ya ugumu ili iweze kusimama kidete na kuweza kujieleza kwamba walio hai wanajua kwamba kuna siku watafanya nini, kuna siku watakufa, lakini waliokufa hawajui chochote kinachoendelea. Hiyo ni sawia na kujibu kwamba mtu ambaye aliyekwisha kufa huwezi kama alikufa akiwa mdhambi, huwezi ukamkomboa kwa njia yoyote ile.
Maana kuna baadhi ya, for example, kuna baadhi ya Wakatoliki ambao wanaamini kwamba wakipeleka mtu kanisani, katika kanisa wakamwombee, anaweza akafanya nini? Anaweza akasamehewa dhambi zake. Lakini hiyo sio njia sahihi. Maandiko yanasemaje katika 49 aya yake ya 7 kitabu cha Zaburi 49 aya yake ya 9? Hivi kweli huyo mtu anapokuwa amekufa anaweza kukombolewa kwa njia yoyote ile? Na ikiwa amekufa, kuna vile ambavyo tuna act isivyo sahihi, kwa sababu kuna vituo vya mayatima wanaohitaji msaada wetu tulio hai ambao Mungu ametujalia, lakini pesa mingi ama gharama mingi tunaweza kumtumikia yule mtu ambaye alishakufa, kwamba wanaita kwamba decent send off, but I don't think if it is that is a good way. Sio njia sahihi kwa wale ambao mnafanya hivyo. Hatustahili kufanya hivyo. Kwa sababu gani? 49:7, hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumlipa Mungu fidia kwa ajili ya maisha yake. Kwa hivyo hakuna anayeweza kumkomboa ndugu yake au mtu yote ile kwa ajili ya kumlipa Mungu. Mungu hahongwi, tayari kakataa. Kwa mabano nasema, maana fidia nafsi zao ina gharama, wala hawezi kuitoa hata milele. Unaona, fidia zao ina gharama, huwezi, kwa sababu mtu akifa huwezi ukamkomboa kwa njia ya senti, kwa njia ya kumwombea, kwa njia yote ile ya kutubu kwa niaba yake, huwezi. Akisha kufa amekufa na matendo yake yanaambatana naye. Kwa hivyo ikiwa anaweza akaombewa akasamehewa, kumaanisha hilo fungu linaposema kwamba mtu akufapo anaambatana na matendo yake aliyokuwa akitenda, kumaanisha hilo fungu tunalipeleka wapi? Unaona, ndio kwanza kabisa Mungu alikuwa ameshaweka alikuwa ameshasema kwamba watu watakufa kwa miaka 80 ama 90, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo sheria ambazo tumeweza kugairi, tumekosa kufuata. Ndio maana na Mungu alikuwa amesimamisha miaka hii katika Zaburi 90 aya yake ya, niweze kusoma aya yake ya 10, inasema kwamba 90 aya yake ya 10 kitabu cha Zaburi inasema kwamba miaka ya maisha yetu ni 70 na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Unapoona hii aya inasema kwamba miaka yetu ni 70 kama tuna nguvu 80, na kuna wale ambao hufa chini ya miaka hiyo. Sasa nauliza hivi, ni kitu gani kinachopelekea ama kinachofanya mtu afe chini ya miaka hiyo? Na ukumbuke kwamba katika Yohana wa 3:1 aya yake ya 2 ilikuwa inasema kwamba wapenzi, na watakieni mambo mema, afya njema, mambo mema na afya njema. Kwa hivyo Mungu inakuwaje ajichanganye pale anatutakia afya njema na mambo mema, lakini mwisho wa siku unakuta kwamba tunakufa chini ya miaka 70 ambayo amesema kwamba ikiwa tuna nguvu sana. Ni nini ambacho kinapelekea tuwe katika hiyo hali? Maana alikuwa tayari ametuonyesha katika Isaya, alikuwa ameshaonyesha kabla ya hiyo. Katika Isaya pia alikuwa amenena kitu katika Isaya 65 aya yake 20, alikuwa amenena kitu, anasema kwamba hata kuwapo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimia siku zake, kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Kwa hivyo mtu angalikufa chini ya miaka 100, huyo kama ni mtu mzima alikuwa, huyo ni mtenda dhambi, huyo atalaaniwa. Lakini ikiwa mtu aliyestahili kufa chini ya miaka 100 ni mtoto, sawa sawa, ni mtoto ndiye alifaa afe chini ya miaka 100. Lakini leo kuna watu ambao kufa chini ya miaka 100. Where is the problem? Chini ya miaka 70, na tayari bado Mungu kaja kapunguza chini ya miaka 100. Unaona, so where is the problem? Maana hata katika Mwanzo 6 aya yake ya kwanza, Mwanzo 6 aya yake ya kwanza, Mungu anasema kuhusu roho yake kushindana. Bado alikuwa ameweka hapa pale ni miaka 90, kaja ikapungua ikafika 70, Na pia alikuwa amesema miaka 100, chini ya miaka 100 ni mtoto. Na pia alikuwa ameshasema kuna miaka mingine pia akataja hapa, alikuwa ametaja miaka hapa 6:1, nasema kwamba ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Kwa hivyo hapa kuna kujitwalia wana wake wowote, kumaanisha kwamba this is out of, nje ya, hii ni nje ya. Kwa hivyo tayari kuna kukiuka sheria. There's no way wana wa Mungu wanaweza jitwalia wana wa mataifa. Iwapo wamejitwalia, kuna consequences ama matukio. Katika 3, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni mwili, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Kwa hivyo ilikuwa miaka 100 kwanza, ilikuwa miaka sijui 800 wakati wa Abraham, 800 sijui 1000, ikaja 120, ndio hiyo ikaja katika Isaya ni 100, ndio hiyo ikaja katika Zaburi imefika 70 au 80. Je, ni nini kinapelekea hali kama hiyo kuweza kuzidi duniani? Maana katika 24 aya yake ya 5 kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya nini kinapelekea? Kwanza leo ili uweze kufikia siku 70 au 80 kuna siri ambayo Mungu ameiweka. Je, ni siri gani ambayo Mungu ameiweka ili watu waweze kufikia miaka ile ambayo ameweza kuisema katika Mithali 7? Kwanza unaposoma 1 aya yake ya 7 kitabu cha Mithali kuhusiana na maarifa, katika unaposoma kwanza katika kitabu cha Mithali, the Proverb 1 chapter 1 verse 7 inasema hivi: Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kwa hivyo unapokuwa ukimcha Bwana unapata maarifa, kwa sababu unapokuwa na maarifa unaweza kuepuka vitu vingi duniani. For example, kahaba, unaweza ukafanya healthful reformation. Ni mambo mengi ambayo unaweza ukaepuka vileo, ili afya yako izidi kuwa stable ama izidi kuwa katika hali sahihi, ili kuwezesha kufika siku hizo. Lakini unapokuwa ukigairi maarifa, kumaanisha maarifa unayopata sio sahihi ambayo Mungu ameweza kumaanisha. Kwa sababu gani? 10 aya yake 27 kitabu cha Mithali anasema nini? Je, ni nini kinachofanya watu wasifikie muda ule ambao Mungu kauweka? Ni 10 aya yake ya 27 kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali 10 aya yake ya 27 inasema hivi: kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Kwa hiyo Mungu anaposema kwamba siku zenu zitakuwa 70 au 80, kama mingi sana 80, haimaanishi kwamba that is constant. Kuna wale wataipitisha tafika 100, 110, kwa sababu kumcha Bwana, ili andiko halijaweka kizuizi chochote, halina limit, liko wazi kwamba kumcha Bwana kuongeza siku. Kwa hivyo watu wataongezwa siku kwa kadri watakavyokuwa wakimcha, maana walio haki Mungu anawateteeni, Mungu anawateteeni. Lakini kwa sababu watu wamegairi maandiko, wamekosa kusikia. Kwanza ni kusomea katika Isaya 24 aya yake ya 5, 24 aya yake ya 5, 24 aya yake ya 5, watu wamekataa kusikia ambacho Mungu amefanya. Leo hata walio wa dini wameweza kugairi kile ambacho Mungu ameweka, wameweza kugairi. Unasema nini? Inasemaje? Inasema 24 aya ya 5 kwamba tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa. Kwa hivyo dunia imetiwa unajisi kwa kukataa sheria, dunia hutiwa unajisi, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri. Kuna kuasi sheria na kuna kubadili amri, wamelivunja agano la milele. Kwa hivyo watu wamebadili amri na wameasi sheria, sheria za Bwana watu wameziasi. For example, sheria za Bwana kuna sheria mbili, kuna kumpenda Mungu kwa nafsi yako na kwa nguvu zako zote na kwa akili yako yote, na kuna Na kuna kumpenda jirani yako mnavyojipenda. Kwa hivyo katika amri za Mungu, msiwe na miungu mingine ila Mungu, sijifanyie sanamu ya kuchonga, kumaanisha hatustahili kuwa na Mungu zaidi ya Mungu mmoja. Unaona? Kwa hivyo tayari hata wale ambao tumepewa nuru Adventista, kuna vile ambavyo tumeangukamo ndani, maana tumeambiwa kwamba tumebadili amri. Amri ya Mungu nasema hivi, sisi tunafanya hivi. Kwa hivyo inafaa tumjue Mungu wa kuabudu, Mungu wa pekee na wa kweli ni nani? Naye Bwana wetu Yesu Kristo na Roho wa Mungu ambaye ndio Roho wa Kristo. Lakini zaidi ya hapo inakuwa ni miungu. Kwa hivyo tumeasi. Kwa sababu ya kuasi, siku zetu zinapunguzwa. Kwa sababu ya kukataa sheria, siku zetu zinapunguzwa. Hii ni katika hali ya wafu, kwa sababu watu wameasi na kubadilisha amri. Maana kuna amri nasema hivi, lakini wanadamu leo tuko na amri zetu. Biblia ituongoze. Tuko na vijitabu vya kando ambavyo visivyotokana na roho ya unabii. Roho ya unabii ikikataa, kwa hivyo hiyo ni sharti, ni dhahiri kwamba hiyo haistahili kuongoza, kutumika ndani ya kanisa. Ndio maana dunia inaomboleza, inawayawaya, maana watu wameziasi sheria za Bwana, wamebadili amri. Ndio maana watu wanaumia. Kivipi? Kuna tufani, kuna magonjwa, kuna vitu vingi ambavyo vinawasonga, lakini Mungu anasema kwamba nitacheka siku ya msiba wenu. Msiba ni vitu kama tufani, magonjwa na shida za kidunia, sisi ambayo wenyewe tumejitakia. Ni wapi? 1:23 Mithali inasema hivi, 1:23 ni kitabu kile cha Mithali inasema hivi, ilikuwa imeshaonya. Kitabu cha Mithali 1 aya yake 20 na ngapi? 24 inasema hivi, 23, nianze 23. Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, tazama nitamwagia roho yangu. Kwa hivyo kuna watumishi wa Mungu wanatumwa duniani kutoa ujumbe wa malaika watatu wanapotoa maonyo. Kwa hivyo ni dhahiri kwamba watu wanafaa wageuke kwa sababu ya maonyo yanayotolewa, kwamba Mungu mmoja kuabudu Mungu pekee ni yupi? Unaona? Kwa hivyo katika 25 nasema kwamba geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, tazama nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu, kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa. Huyo ni Mungu. Sasa nimeunyosha mkono wangu, wala hakuna aliangalia, bali mmepuuza ushauri wangu, wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo. Kwa hivyo Mungu anasema kwamba nitacheka. Ndio maana leo unaweza kuta tuna hata katika, kwa sababu tulikiuka sheria za ndoa tukaweza kwenda kinyume na kile kilichosemwa, na tunapozaa tunazaa baadhi ya watoto wasioeleweka, matatizo. Naona katika uzazi wetu tunajitakia mambo ambayo ni tunapata mambo ambayo ni magumu. Kwa sababu gani? Tumekiuka sheria ya Bwana, tumemwacha Mungu, tunamtumikia Mungu wa dunia hii ambao ametupofusha hata tusijue ukuu wake Yesu Kristo, hata tusijue Yesu Kristo kuwa mwana wa Mungu. Kwa hivyo nimalizie na Zaburi 104 aya yake Zaburi 104 aya yake ni ngapi? Aya yake ni 29. Hiyo ni sehemu ya kwanza inatamatisha katika hali ya wafu. Sehemu ya pili itafuata. Kwa hivyo katika hali ya wafu tayari tumeweza kubainisha na kutambua jinsi ambavyo mtu akifa hakika kumbukumbu lake limepotea. Katika 5:5, katika 9 aya 5 kitabu cha Mithali tumeweza kuona hivyo, kitabu cha Mhubiri. Kwa hivyo nimalizie katika kitabu kimoja ambacho kinaitwa ni Zaburi 104, Zaburi 104 aya yake ya 20 na ngapi? Aya yake ya 29 inasema hivi: wewe wauficha uso wako, wao wanafadhaika.
Waiondoa pumzi yao wanakufa na kuyarudia mavumbi yao. Kwa hivyo hapa katika elimu ya awali mwanzo, pumzi plus madongo anakuwa mtu hai, pumzi minus madongo anakuwa mtu kufa. Ndio maana hapa Mungu anapoondoa pumzi ya mtu, hakika huyo mtu anakufa. Mtu madongo yanapokuwa na pumzi, huyo mtu anakuwa ni mtu hai. Kwa hivyo pumzi minus madongo mtu kufa, pumzi plus madongo mtu hai. Na hivyo hiyo ndio elimu ambayo inaweza kukuwezesha badala ya kujikanganya. Kwa hiyo kufikia hapo tumeweza kutambua kwamba mtu akifa kumbukumbu lao limesahaulika, lake limesahaulika, huyo mtu ameenda katika madongo, pumzi yake ikitolewa, huyo mtu amekufa. Kwa hivyo tukirudi sehemu ya pili, tutaonyesha kwamba kweli mtu akifa anaenda mbinguni. Je, roho ni nini? Wanaposema kwamba weke roho yake mahali pema peponi, ni sahihi katika tamko hilo? Kwa hivyo katika sehemu ya pili, hiyo ndiyo tutakayoona. Mungu awabariki. Video hii ukaweze kuigawa kwa mwenzako na kudondosha usemi wako ama comment section, na uweze kupenda movie hii ama kulike na kuigawa kwa mwenzako, yani share. God